Hi guys, mjambo sana, mko wazima eh? How was your Valentine? And how was men conference? Natumai ilikuwa salama kabisa. Hapa hivi Mkenya Mpole tena na wakaribisheni sana katika channel yetu, na nimeona tuongelelee mambo mawili matatu pale, lakini sana sana leo nina pointi mbili ambazo ningependa tuzungumzie. Jana ilikuwa siku ya Valentine na pia ilikuwa siku ya men conference. Sasa hayo mambo mawili nimeona ni vizuri tuongelelee. Kuna wale ambao hawakuweza kufika pale men conference labda, na sasa ile mambo tulizungumza pale ndio nataka sasa nilete hapa sasa tuiweke kabisa msikie venye tulisema. Lakini kabla ya hiyo acha nianze na Valentine. By the way, kuna kitu ningependa kujua kuhusu Valentine eh? Unaona mpaka nimewakilisha kabisa, nime rent. Hii ni rent ama ni karagani hata msiniulize. Lakini mi nimefananisha venye niliona watu wanavaa jana. Leo nawaambia hata kikombe yangu ya kumezea tama leo too much ni red kabisa. Nimekuja na red, ndio hii. Ni red, ni red guys. Sasa mi nataka niulize swali moja kwanza. Hii Valentine, kwani nataka mtu aniambie, kwani kuna mwezi ama siku ambayo watu wana, sisemi ni mbaya, lakini nataka niulize kwanza muniambie, kuna siku ambayo ni ya kupendana kweli? Kuna siku ambayo unafaa kupatia mpenzi wako maua na ile siku nyingine ambayo hufai kumpatia? Kuna ile siku unafaa kupenda mpenzi wako kabisa, alafu hizi siku zingine hufai kumpenda? That is my question. So ningependa mtu aniambie hapo, aniweke sawa nijue. Mi kwangu najua siku zote. Sitaki niudhi mtu eh? Lakini najua kama kuna wale ambao walienjoy, natumai mlienjoy vizuri na congratulations. Sasa nataka sana sana sasa niongelelee kuhusu men conference. Hapo hapo sasa ndio hapo hapo ndio sana. Nataka ni kitu ya kwanza yenye tulisema pale, kwa wale najua wengi watasema ni jokes, wewe kuenda pale Mkenya Mpole wewe unatu enjoy, lakini sasa nataka niwaambie zile vitu tulisema. Kwanza tulisema huu mwaka 2023 wanaume sasa, wanaume wasikue na ile kichwa ngumu. Najua hapa sasa watu wataanza kunirushia, wanaume nitaandika sana hapo, lakini ni kweli. Tusikue na kichwa ngumu. Kitu ya kwanza. Na kichwa ngumu, mimi sijui kwanza, mwalimu kama unanisikiza au kama unaniangalia kupitia hii video, nyinyi wale kwa naongea na wale wanaume walikuwa wanatuambia pale jana, eh? Kama unaniangalia, nataka nikuulize, kwani wanaume ndio vichwa ngumu peke yao ama namna gani? Kwa sababu ukiangalia mimi nikiulizwa nitasema binadamu yeyote ako na ukichwa ngumu kwa njia hii. Nataka nithibitishe saa hii, kwa sababu hiyo kitu tunaingililiwa sana kama wanaume. Kuna njia hii. Kitu ya kwanza, na muniambie kama ni kweli ama ni uongo, mwanadamu yeyote sana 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 Mkenya akiua kunguni, Mkenya akiua kunguni kwanza atachukua alafu anuse. Akisikia harufu ni ya kunguni hapo sasa ndiye atajua ameua kunguni. Hiyo ni kichwa ngumu, kitu ya kwanza. Hata lende isifanya hivyo, na karibu kila mtu anafanya hivyo. Wengi sana wanafanyanga wa Kenya. Hiyo ni kichwa ngumu ya kwanza. Ya pili, kama Mkenya anatembea kwa njia mahali hata kwa kichochoro, alafu tulikuwa tunasemaje, ashakum apate asikie harufu ya ashakum msima tusi madhi, asikie harufu ya ashakum msima tusi madhi.
Director wacha kucheka huko bana. Kwanza atasikiza pande hii na asikize pande hii ingine. Akisikia angalie, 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 akiona ni mavi ndio ile pale, alafu sasa ndiye anatema mate. Hiyo si ni kichwa ngumu ya ingine? Sio wanaume peke yao wanafanya vitu kama hizo. Ni karibu kila mtu bana. Lakini sasa wacha nizungumze na wanaume hapa na mimi pia. Kuna hii ilisemeka, unajua kama unakaa nyumba tuseme ni single, hata mimi nisijigambe hii yangu na nasemanga ni single kwa sababu ni bed sitter, na bed sitter ako karumu kengine, aka karumu kaingine hapa mtu hawezi akalala huko. Kwa hivyo mimi huwa na assume ni single na nasema ni single. Kama unakaa nyumba single na uko na bibi na uko na watoto, yes, na uko na bibi na watoto, wanaume kuna kitu unafaa kuangalilia sana. Hao watoto tunazaa siku hizi wanazaliwa kama wamechanuka. Wamechanuka. Niulize, najua wengi hawataelewa ni kwa nini nasema hivyo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kabla nikuje huku Qatar, hii Qatar ya Kenya, eh? Unajua wale ambao hawana uwezo ya kuenda huko Qatar, huko kwa Waarabu. Sisi tuna Qatar yetu hapa Kenya, hii Nairobi. Hii Nairobi ni Qatar yetu bana. Mimi nikiwa mmoja sasa niko Qatar. Nasema niko Qatar. Kabla nikuje huku nilikuwa nafundisha mahali, alafu hapo kuinteract na wale watoto kuna kitu ambacho nilikuja unasikia kuna vitu ambazo wanasema mpaka hata we mwenyewe unajua hao watoto hizi vitu kuna mahali wanasikia. Wanazaliwa kama wamechanuka. Wazazi, acha niwaambie bwana. Watoto wanazaliwa kama wamechanuka. Kwa hivyo nataka kusema hivi, mwanaume utapata kuna mwanaume kama wamelala, ako na bibi hapo, ako na watoto hapo, ataenda kama kawaida, itafika mahali atataka kuendesha gari. Na ushike area. Najua Mkenya Mpole hapa hii channel ni ya tunafuatilia community guidelines pia. So tuna kuendesha gari. Sasa kuna mahali ikifika akitaka kuendesha gari, anaendesha gari, anaendesha gari, anaendesha gari. Gari inafika kwa mteremko. Gari ikifika kwa mteremko, hapo sasa ni mapambano. Upa, pa, pa, sijui nini, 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 nini. Anakanyaga, unapata katoto ka mwingine amekanyagwa, ameanguka huko. Akianguka, anaenda, unapata kale katoto nasikia kanaambia akikaakaa, yule mtoto ambaye alianguka anaanza, unasikia, ili ujue wamechanuka, unasikia anaanza kutahadharisha yule ambaye hakuanguka. Anaanza kumuita, nini? Mburayo, chunga, chunga. Sasa huyu ananijua mwenye alianguka ndiye anatahadharisha mwenye hakuanguka. Anamwambia Brayo, chunga, ndio wanataka kuanza tena. Ndio wanataka kuanza tena. Sasa hao na wakati alianguka hakuongea, alinyamaza. Karudi tena akalala. Lakini sasa unasikia anamwambia ndio wanataka kuanza tena, tahadhari. Sasa wamechanuka sana bwana. Subscribe Mkenya Mpole channel, tufollow kwa Instagram pia pale Mkenya Mpole Contents, na TikTok ni Mkenya Mpole Contents. Subscribe na huko kwingine utufollow guys. Asanteni sana, muwe na jioni njema. Tukutane wakati mwingine tena, bye.